All right, so our guest is in studio. Oh my God, he's hilarious. I am blessed to have known him before he was a star. So hawezi niringia. Hawezi. I know what he was before. Na sasa amechange sana. He's a comedian, content creator. He is the funniest man I know. Welcome to the show, Njugush. Oh, of course, and a father, husband. Njugush.
Catalog ni mrefu.
Unaona vile anipatie heshima.
Hii ni nini refu?
Ameanza kwanza na kunipara na umesahau kusema funny ni sawa lakini he's cute.
Ah, hawezi nistua.
Ni vizuri vitu zingine tunasema.
Ah, tusidanganyane kwa TV.
Eh. Karibu sana.
Mauongo tuache.
Oh my God.
Asante sana.
We've been like literally waiting, anticipating to have you on the show because you
Yeah.
Asante sana.
have an amazing, inspiring story and a lot of people look up to you.
Asante sana.
So just to start off, jamani, najua umesema story before lakini now you're on Chatspot.
Kabisa.
Tueleze hii, tupatie ile backstory. Leo ni Thursday, #throwback.
Ehe.
When, like, tuambie, when did the journey begin?
Ah, asante sana kwa hilo swali. I think the journey began when I was born. I was born in Meru, that is in 1991, yes. And I was very cute. I don't know what happened, but born in Meru 1991, so that's where the story starts. Fast forward, my mom ni mtu wa kanisa sana na my dad is actually a reverend. So nikajipata tu watu wana act, mamangu ananilazimisha. We wanatafuta mtoto, kwani husikii watoto wanaitwa? And I know nothing about acting. So that's how the first time I went on stage ilikuwa church school. So nikajipata pale, I'm like, what am I supposed to do? Fortunately ilikuwa tu ni kuzubaa, kupita na kuzubaa.
Au kwa kamti hivi.
Yeah, but I love the experience. Wow. Ni sawa Mwix. Now, yo chuma chako kimotoni.
Ehe.
Where was I? So when I joined Sunday school, the first time on stage ilinipatia a lot of naweza penda kuwa hapo.
Ukipita pita. Ehe.
I didn't know I could act, but the fact that napatiwa attention na watu wazima. Do you know when we were growing up, hauwezi hata kaa mbele ya watu wazima. Toka hapa, hauoni tunaongea. Unashindwa kwani nakanyaga mtu, kwani nafanya nini mkiongea? You get?
Ehe.
So when I got the attention, na kila mtu anapenda attention, hata polisi wanapenda attention.
Aki Njugush.
Now, when I got the attention, I was like, I want to do this again because this is the only time kila mtu anakusikiza and they actually laugh, and that's how it started.
Yeah.
So nikaanza, it became something I love doing, kuact kwa Sunday school festivals. Fast forward, I went to high school. High school sasa, the whole of primary school sikuwa na drama, hatukuwa, nilikuwa ushago. I went to actually 7 primary schools. So yeah, 7.
Seven. Kila mwaka ulikuwa unaenda
I.
Kila mwaka na, kuna mwaka hata nilijipata shule mbili.
ama ulikuwa chiki? Ehe.
No, my dad ni ile kazi alikuwa anafanya, he's a reverend
Ehe.
Oh, okay.
and he still is.
Oh.
Okay.
Uh-huh.
So anapigwa transfer. Kabla hata mjuane hapa, mjuanani first body.
Ehe.
Umegonga umebaki mnahamishwa. So that was my primary school. In my high school, so my primary school I didn't have juu zilikuwa za ushago, mzae anatumwa sijui Mau Narok, nimekuwa Mau Narok, nimekuwa Eldoret, nimekuwa Murang'a, nimekuwa places mob. So kwa hiyo kashagasha yote, I actually nilijaribu, nikapita and I went to a good high school. Now I was nataka kuact. Ujue sasa sijakuwa nikiact. So high school now nikapata wamebaniwa for 4 years to attend drama school. So no drama. So nachapa tu high school, high school, there's nothing.
Oi.
I tried reviving a drama club.
Goodness.
So funny story about drama club, maybe mtakata, but I remember ushaiambiwa kizungu ngumu ukashindwa kuelewa, and I was actually afraid when I was coming here because mwalimu wa drama tukijaribu kuifufua akaniambia, now because you have passion, I want you to revive the drama club and give it an ambiguous name.
Ehe.
Sasa mi nasikia ambiguous, mi nikajiambia hii ni selection, mwalimu anataka hii jina but hataki to bulldoze.
Eh. Ehe.
So nikaambia wase, let's suggest a name. I suggest ambiguous. Kiwacheni nikwambie, ile shule nilikuwa
Oh my God.
We.
nasomea wakakubali tu.
Okay, it's ambiguous.
Ikaitwa ambiguous.
Yeah, mwalimu akaniuliza, so what did you decide about the drama club?
Ambiguous drama.
It will be called Ambiguous.
We.
Akaniambia, no, I said so. Akanieleza. Anyway, hiyo ilikuwa maybe mtaedit. Now coming back to my story, so that was my high school. So after high school sija act. So immediately after high school, before ngoje results, so the first thing I did, nimetoka Thursday, nimekuja na mzae Thursday, Friday nilikuwa nimeenda audition Kenya National Theatre kufanya set books, and I actually got, na nikapata. I did for 6 months only. Reason, juu manzi tulifanya
Nilikuwa traveling.
Ni sasa hiyo traveling, what happens is you rehearse.
Uh-huh.
So as we rehearsed for the whole of nilitoka shule November ikiisha and the whole of December, in the hope that January, February, March mimi ile pesa naenda kuokota.
Uh-huh.
Oi.
So the whole of December naambia mzae nikopeshe. Mzae kafika mahali anambia, kwani hamuanzi kuenda? Nikageukia madhi. Madhi na yeye ananiombea kwa mzae. Nikakopa kila mtu.
Uh-huh.
Mi najua Januari shule zikifunguliwa hivi tumeanza kuchapa ma set books. I used to do set books. Kifo Kisimani, kuna ingine ilikuwa inaitwa Ziku, Kifo Kisimani. Zilikuwa kadhaa. Zilikuwa kadhaa. So nimekopa pesa.
Yeah.
Januari imefika. Director wetu alikuwa sorry, sijui kama naona. Alikuwa mzuri wewe. Because yeye alituambia Januari ikianza hivi mnaanza show.
Uh-huh.
The second week of January ikagonga, kuna show? Hakuna.
Hakuna.
Akatuambia sasa hii towards the end zitakuja back to back. Jitayarisheni, you might be away from home for 3 weeks. Hiyo ni pesa. Nikamwambia mam, niongezee pesa. Juu bado tunaenda rehearsal. Niongezee pesa wewe. Ya fare, because the reason why naomba fare ni juu unatoka Kamulu. Kamulu iko Joska. Uende Kangundo.
Mm. Oh, Kangundo.
So ukielekea Kangundo, so Kamulu Joska iko hapo namba 38 39.
Yeah. Uh-huh.
So ilikuwa ni kama so kuenda so kurudi, hiyo ni Ruabe 200. So I told them si tunaenda kuchapa show. So long story short, Januari ikaisha.
Haya.
No show. Sasa tukaambiwa sasa Februari, tulikuwa tumeambia wiki 3. Februari a whole month hautakuwa home.
Uh-huh.
Tafuta nguo mzuri za long, again long story short. Februari kaisha.
Ah, okay.
March tukachapa show, tukaenda tukakombolewa matatu tukaenda Meru, nikajua ndio sisi hao tumeanza. We only did 2 shows. Na hizo 2 shows nililipwa 500. Na hiyo siku ya kulipwa 500 nilikuwa nishakopa thao. Forget all the other money nimekuwa nikikopa. Kuna hii thao moja nilisema sasa hii ni ya fare juu si ndio hii hata naenda nirudi.
Uh-huh. Uh-huh.
Nikapatiwa 500. So I was like, this is good. It was actually good exposure because I got to, for set books, you get to do a lot of, what do you call them?
Rolls. Yeah.
Roles, exactly. So you get to experiment in it. And actually, Njugush came from one of them. So you get to, Njugush came from one of them. Ilikuwa inaitwa, I think, River Between, kulikuwa na character hapo. So you get, ah, you stop you, ah.
Aki hizo ni books zenye nilifanya. Yeah. Oh, social.
Haya, social distancing hapa hata hakuna.
Ah. Hata, ni excitement.
Haya.
Ni excitement.
Uh-huh.
Sasa, sasa chuma chako nikwambia kimotoni.
Uh-huh.
Ah, niko hapa, niko ready.
Ni kisima cha nginingi ama nini? Nikiongea hiyo huko nyumbani. Anyway, let's continue.
Oh my God. Mm-hmm.
So nilikwambia chuma chako kimotoni.
Hakuna shida.
So after that short while nikafiga results zikatoka, sikuwa nimepita sana.
Mm-hmm.
I had, I think, a C stand. So all my friends wakaenda uni, mimi niko hapa, babangu ananiuliza utarudia?
Udai hiyo story.
Nikamwambia kurudia ngumu. Kurudia itakuwa ngumu.
Uh-huh.
Cause the reason why sikatai kurudia, maybe mtaedit hamtaedit. Sijui si story anyway. So there's a lady who came to our school and I'm sorry if atajua ni yeye. But she's doing okay right now. She came, the reason why nilikuwa nachukia kurudia. Alipata C minor. Shule yenye alikuwa. She was very focused. Kwao alikuwa na pesa. So there's no way angeanguka. So she told the dad, "Dad, mi nimejitolea nirudie. Si form 4, form 3. Nianze hapo nikuja nimepanda." That's what she did. Akarudia form 3. Form 3 akaendelea. Sitawaambia aliendeleaje, lakini mwisho wa maneno form 4 alipata D minor.
Oh my God, that is
Ah!
Sasa
sad.
Okay, hakuna kurudia.
Uh-huh.
na hizo ni miaka ngapi?
Hakuna kurudia.
So mimi nikamwambia babangu, nikampatia story ya msichana mwingine. Akaniambia, "Go think what you want to do with your life." So I went and thought and thought. Nikafikiria, juu nilikuwa nataka kuwa pilot. Now hapa kimegonga ukuta. Pilot hapa ni pipe dream. So ni nini ingine naweza fanya?
Uh-huh.
So I thought of a pipe dream, kafikiria plumber.
Plumber.
Ulifikiria kwa plumber?
Sijui ya pipe dream anyway.
Wow.
Wewe
Wow.
No,
saidiki Njugush.
Okay, Njugush.
no, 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 no.
See, we are sorry.
This is the story, this is the story.
Uh-huh.
So after nimemalizana na kufikiria, so I thought mi naongeaga sana and you can tell from the time niliingia hapa.
Oh, clearly. Yes, hata tujauliza swali lingine, tuliuliza tu moja.
Exact.
Ni sawa tu.
Wow, ingine.
Oh my God.
Kisima cha nginingi.
Uh-huh.
Now, so to cut this long story short,
Uh-huh. Uh-huh.
nika apply for, so I thought nina mdomo ya journalism inaweza. I went for Kenya Institute of Mass Communication. Kenya Institute of Mass Communication, sasa nafanya journalism, but sasa hapo nikapata kuna watu walikuwa wa deadly drama.
Mm-hmm.
And none other than this lady seated here. Sijui kama ashaikwambia she was a guru. She was a guru, na sasa nitasema juu hatuwezi baniwa. She was a guru to the point that in our year, nikiwa first year, tulikuwa na play kali sana, but we lacked a very strong lead role lady. Guess nani anaitwa?
Mwix.
Ashamaliza shule. Kisima cha Ngimingi, ashamaliza shule. Mwix akaitwa and she killed it. So it was like a cult. That's how in Kenya Institute of Mass Communication drama ilikuwa imeshikiliwa.
Yeah.
So guys, even today they always go back and sijui nimeangusha, pole. Unajua I'm allowed to do this, I'm a comedian. Microphone ikianguka nachukua. So I found a cult. So my whole passion ndio hii.
Yeah.
And hakuna mtu anakucontrol. It's beautiful. Napatana na akina OJ, akina Deno, naambiwa akina Freddy walikuwaga hapa guy.
Yeah.
Na mimi ni mimi huyu nilikuwa nataka kuact stage.
No,
Sasa ni watu wa TV. I remember the first time I went to Kenya Institute of Mass Communication, niliuliza drama wanapatanaga saa ngapi? Juu nilikuwa nimesikia hizo sifa. So I think that's where now everything ilikuwa imewekelewa icing on the cake, and I was actually correct that in my mind this is what I want to do.
Yeah.
However, it was not what I wanted to do commercially. Ilikuwa na feel poa, ni kama vile watu hucheza football, yeah? It's something, it's a hobby. Little did I know, nimekuja hapa kufanya journalism, but I ended up all my time ilikuwa inaenda drama. I remember, ndio nikata hii story ulize swali ingine. I'm sorry, I talk too much. I remember nikaenda internship Kenya Broadcasting Corporation.
KBC.
Yeah, I went to KBC and we used to pay 700. Babangu akalipa 700 ya kuingia gate. Mimi nilikanyaga huko siku mbili. Hiyo kazi nikaona, sababu kazi yangu ilikuwa, I was an intern. Kazi yangu ilikuwa naenda naangalia kwa mitandao, nachukua news ya football, nakuja na copy paste na edit into format ya kusoma kwa TV ama radio. Then after that mtu mwingine anachukua. But mi nataka kusoma. And I wanted to be a, unajua sahi niko kwa kitengo cha Shoro FM, ni ya Kikuyu. It's a Kikuyu radio station. But natembea town nashinda mbona watu wanijui. Na kazi yangu ni ku translate. So for me it didn't, because you only do that for like an hour, you are done, honestly.
Yeah.
So after that ni kuweka nini Facebook, unaweka what do we call it, status. Unaona, hey, watu hawalike, inafika saa 5 kalike kamoja, that was the life.
Unaweka ingine.
But for me I was like hapana.
Yeah.
That same time we were going to Mombasa for drama festival. Now two things, I've never been to Mombasa.
Ah.
Two, hapa nimeboeka and nataka kuchangamka. So that's how I left my internship. Babangu amelipa 700 ya hiyo mwezi and sijawahi onekana huko tena.
Ulienda Mombasa ukienda.
So nilikuwa naongojea so the rehearsals used to happen around 4 kuendelea.
Yeah.
So imagine kutoka asubuhi na wenzangu, my classmate wako internship in big corporations. Mimi niko hapa kwa kabed sita naongojea saa 10 ifike niende rehearsals.
Rehearsals.
So that's how I came to do drama, and that's how we actually met with Abel Mutua kwa hizo drama festival. So Abel Mutua akaniona, he's like, oh, okay, nice. That is 2010.
Yeah.
2010. Abel will call me again in 2013. Ananipigia ananiambia, Buda, kuna role iko hapa. First of all, naona Abel Mutua anashindwa, huyu ni Mkamba mgani huyu? Sikuwa na mimi nilikuwa namjua Freddy. So again, niko na long story short mingi, long story short. So that's how we met with Abel
Ukaingia Real House Helps.
and Hapa Kule. First of all, it was Hapa
Oh,
Go hapa kule.
Kule News.
hapa kule.
Then after Hapa Kule, tukachapa fiti, it gave birth to Real Houses of Kawangware. Yes.
And do you feel like ngoja kwanza ni slide question nishataja hiyo na ndio nilikuwa niulize.
Tuendelee? Yes.
Do you feel like venye ulitoka Real House Helps, hey, mimi ni Mkamba, the H's.
Yeah.
Anyway, una feel kama wasi wengine walikuwa wanaona kidogo like it was a wrong move for you, ama do you feel like for you it was time to move on to the next thing?
Even my own mother aliniuliza kitu, ni wa guild, ni wa women's, she's the mother for the center of church pale katikati. So I told her I quit. And by then siku quit ati juu nilikuwa busy. Actually Njugush was a house. Hiyo time ilikuwa imeshika sana.
Was a household name. Kabisa.
To a point even Lupita, where do you think Blessed Njugush came from?
Mm.
Lupita once akapost, and this is a nice story. I love giving this story because there are some people who laugh at you when you're starting something. So when we started, the first episode aired, mtu big wig Twitter akasema, sasa hawa wana act na mamboch wanadhani ati wanataka kuwa level ya Oscars. Man, hiyo kitu ilitushika juu. Honestly, what we were doing, mpaka watu walikuwa wanashindwa, hey, mnataka kufanya ya mambo kwa nini? House girls kwa nini?
Yeah.
Simfanye ya ofisi. But that's what people want. So first episode ikaenda, manze, episode I think ya 6.
Naamshwa na masimu, seven missed calls. "Guy, congratulations." I'm like, "Why?" "Lupita." Kwani amekuja kwetu? Hapana. So it happened Lupita alikuwa ananlike hiyo show.
Amekuja kwenu.
She tweeted, na nakuaga na hiyo kitu nimelaminate kwa nyumba. And she said, "I'm enjoying Real Housewives of Kawangware. God bless Njugush." No, she said, "God bless Njuguna." From then I used to call myself Funny Njuguna. I started calling myself Blessed Njugush.
Blessed Njugush.
So that's how tulikuwa wapi?
Ni sawa tu, hata si lazima hata tuchukulie hapo.
No, kuna kitu alikuwa ameuliza na sijamjibu. Naona unataka kujua.
Yeah, hiyo acha tunaenda break, tukirudi ndo kitu ya kwanza unatujibu tukiendelea.
Ameuliza ipo. Angalia, angalia, angalia.
So yes, we are going on a break. We are coming back. Don't go anywhere. Blessed Njugush bado ako studio.